Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema. Leo nimekutana na msanii wa zamani kidogo, lakini pia zamani alikuwa anaitwa Tausi na anaendelea kuwa Tausi, lakini alipata cheo kingine cha kuitwa Mama Pravita. Habari, unaendeleaje?
Salama. Niko poa.
Za kupendeza kwanza.
Nzuri.
Naomba kidogo siri ya mafanikio yako.
Anatumia scrub, ina asali, ina manjano na kahawa. Kwa hiyo nikijiscrub ndo nakuwa hivyo.
Unatengeneza mwenyewe au ndo pia unaziuza?
Natengeneza na ninauza pia kwa anayetaka.
Unaendeleaje lakini manake ni muda mrefu hatujaonana pia kwenye malezi, karibu ni miaka miwili eh?
Miaka 2 na miezi kama 8 hivi. Niko poa.
Mtoto anaendeleaje?
Hajambo kabisa, hajambo.
Okay. Hebu niambie ugumu katika malezi.
Changamoto zipo kubwa sana kwa sababu kulea lazima uache kila kitu, ufocus na mtoto. Na changamoto zaidi ni wadada, unapopata labda dada wa kazi. Wengine unakuwa ni wahuni, wengine ni unamuelekeza lakini haelewi. Yaani changamoto zinakuwa ziko nyingi sana kwenye kulea ise. Yaani ufanye kazi uache kazi.
Kwa miaka miwili ambayo umelea mtoto wako Pravita, ni acha kwamba changamoto kwanza, tuanze kwa changamoto za dada. Ni changamoto gani kubwa ulikutana nayo katika malezi kama mama?
Changamoto zake sio kubwa sana, isipokuwa kama mama lazima uwe jirani na mtoto ili mtoto ajue wewe ni mama yake, lakini ugundue kama mtoto hapa amebadilika, labda anaumwa au kuna kitu anakitaka. Kwa hiyo lazima useti sana, yani uwe setup moja na mtoto wako mpaka uone anaweza kusema labda nikiumwa tumbo mama, tumbo linaniuma, labda ni kichwa, lakini muda mwingine yote na maana akibadilika ukiona hawezi kula, hawezi kucheza kama zamani, lazima ukimbie labda hospitali, kufanyaje ili uibageni ile hali ya mtoto isisumbue.
Mwanzo wakati tulivyofanya interview mara kwanza umejifungua labda una mwezi nafikiri nakumbuka, uliongea na ukasema kwamba hautokaa muda mrefu utaleta mtoto mwingine kwa sababu unapenda watoto na ulikuwa unahitaji na Mungu alikujalia, basi ulikuwa huna muda wa kuchelewa. Kwenye hilo vipi? Naona miaka miwili na miezi 8 sasa.
Miaka 2 na miezi 8 bado mdogo kidogo, labda akifikisha miaka 4 hivi hapo sawa.
Na kwenye hivi karibuni kuna video ambayo ina trend, sijui ni ya muda hata sijajua ni ya lini, lakini ina trend kuhusiana na umeenda kanisani na mtoto inadaiwa kwamba alikuwa anataka kuuliwa na dada wa kazi. Kwenye hili likoje?
Ilikuwa hivyo, unajua kitu mpaka kikukute, hata msiba ukiwa kwa jirani unaona mtu kafa tu, lakini ukiwa kwako ndo unaelewa msiba the way unauma. Ni kweli mimi lakini nilienda kanisani kwa sababu biashara, nimefungua duka, mwanzo limeenda vizuri lakini baadaye lika stop. Kwa hiyo kwenye ile kujiuliza ndo na rafiki yangu mmoja akaniambia kuna kanisa twende ukasali. So nilivyoenda kanisani mimi nimeanza kusali mwezi wa kwanza wiki ya 3. Lakini nilikuwa naenda mwenyewe tu kulingana na hali ni ngumu, kwa hiyo naenda kanisani. Mwezi wa 4 ndo nilipata nguvu ya kwenda na dada kanisani, ndo ikaenda kugundulika kuwa ni mchawi. Kwa hiyo na mimi nilienda kujua pale pale kanisani kwamba dada ni mchawi.
Na ulikaa naye muda gani yule dada wa kazi?
Nimekaa naye mwaka mmoja na miezi kama 3.
Lakini ulikuwa hujui kinachoendelea au kuna tofauti nyingine ulikuwa unaiona baina ya mtoto wako au ndani ya nyumba yako au hata kipato chako?
Sasa kipato unajua unaweza kujua labda ni mzunguko wa hela, lakini yeye ni mtu ambaye anampenda mwanangu mpaka, yani anampenda mpaka mtu una proud. Yaani mtu una proud kwamba anampenda mtoto. Kumbe vile anampenda ni kwa sababu anamtreat kwenye hayo mambo yake. By the way, baada ya kutolewa uchawi nilikaa naye kama miezi 3. Unajua ni kitu kinashtuka, wewe mwenyewe hujui, alafu umeishi naye vizuri unaambiwa ni mchawi. So nilikuwa nakaa naye na kuwa namuuliza hivi ni kweli? Na yeye ananiambia dada kweli mimi ni kweli mimi ni mchawi, nimefanya 1 2, ananishuhudia. So kuanzia hapo nikajua kumbe kuna vitu viko serious. Kwa mimi nasali kutoka hapo.
Kwa hiyo baada ya kuambia dada mchawi bado uliendelea kuishi naye?
Yeah, niliendelea kuishi naye kwa sababu unajua mimi mwenyewe kwanza nilikuwa nimepanic. Nimepanic. Yaani kwa nini kasema mtoto wangu ni mchawi, dada yangu ni mchawi wakati mimi naishi naye vizuri. Wakati sijai kuona kitu chochote tofauti. So ilibidi niendelee kukaa naye. Wakati nakaa naye namchunguza kidogo kidogo, namuuliza, wakati mwingine yeye anazidi kunijibu, namuuliza ananijibu hivyo. Kwa hiyo ndo nilipogundua kwamba dadangu pia kweli ni mchawi kabisa.
Aha, okay. Na kwa sasa hivi bado yupo, ameshaondoka?
Ameshaondoka.
Na umepata dada mwingine?
Yeye nimepata dada mwingine.
Na sasa umemwaminije kwamba hana tatizo tena?
Na naenda naye kanisani, tunasali, lakini niseme tu yuko sawa kwa sababu ni mtu ambaye tukifunga tunafunga, lakini pia tumeenda kanisani. Nimejaribu kuongea na kuhani kwa sababu yeye ndo anaona mambo ya rohoni, akaniambia yuko sawa, so Mungu anasaidia.
Kuna watu wengine walikuja kwenye comment wakasema kwamba labda wewe umepewa hela kanisani useme hivyo, kwa hiyo hakuna kitu kama hiko.
Ni maono ya kila mtu. Unajua ndio maana nimesema chizi akitoka kwenye familia yenu anauma, ila akiwa kwa mtu unacheka. So mimi kwa sababu ndo amenikuta, mimi nimeokoka yani naenda kanisani Jumanne, Ijumaa, Jumapili, mimi Tausi, kitu ambacho sio kawaida, lakini naenda ili kuokoa mtoto wangu, lakini pia na maisha yangu mengine. So hauwezi kubadilisha mawazo ya mtu, huwezi kumwaminisha mtu kwamba nilienda tu kanisani, hauwezi. So kila mtu anapofikiria afikirie hivyo, ila mimi niko safe kwa sababu niko na mwanangu namuona hivyo.
Tukiwa tunaelekea mwishoni, Tausi, ulisemaga ndoa yako itakuwa ndoa babu kubwa na hivyo karibuni utafunga ndoa. Kipindi ambacho nimekutana naye miaka miwili iliyopita, vipi taratibu za ndoa ziko pale pale?
Ipo ndoa yangu, ipo, stay tuned, ndoa yangu ipo na bwana harusi ni mrefu kimo chake.
Eh?
Ehe.
Watu wanajua bwana harusi sio mrefu.
Watajua wenyewe kama wanajua bwana harusi sio mrefu, bwana harusi ni mrefu kimo chake, kwa hiyo wasubiri ndoa.
Au umempata kanisani?
Hapana.
Ni baba mtoto yule.
Ni baba P.
Haya basi, mimi naomba nikushukuru sana. Ni cha msingi nilikuwa nataka kujua kuhusiana, maana watu walishtuka Tausi anataka kuliwa mtoto wake na msichana wa kazi, lakini uzuri ili umeliweka wazi na watu wamelitambua.
Na mimi sikuwa naelezea sana kwa sababu mwenyewe nilikuwa nimepanic. So niko taratibu na mimi naelewa, najifunza, niko kwenye dini jamani, nimeokoka, nampenda Yesu kwa sababu ya matukio yaliyonitukia nikayaona. That's why tuishi humo.
Na nasikia unaimba na kwaya.
Naimba kwaya, najifunza uchungaji. Kwa hiyo soon na mimi nitasimama nitawaombea.
Unajifunza uchungaji wapi?
Kanisani
Kwa hiyo utakuwa mchungaji.
pia.
Mchungaji Tausi.
Ndio.
Haya, asante.
Asante.
Tausi ameweza kuweka wazi issue ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii kwamba dada yake alitaka kumuua mtoto wake. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online. Asante.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.